Ruto tells the world about his agenda.
Asifiwe. Waislamu, asalamu alaikum. Sawa, mimi nimepatiwa hii nafasi ili niweze kuongea kuhusu naweza sema a very silent community ambayo haijulikanangi sana. And is a very community ambayo inasaidia mambo mengi, hasa ukipata mgonjwa usiku na uko na simu yako ya Android, kitu cha kwanza unakimbianga unasema goja nitafute Uber ama Bolt ama Retrocab ama taxi nipeleke mtu wangu mgonjwa, ama ukitaka kusafiri kwenda airport ama SGR. Lakini sasa kuna mambo mengi sana watu hawajawahi elewa kwamba the apps ambazo zinatumika, they are international apps ambazo zimeletwa na some local people kutoka huko nje, whom some of them are controlling those apps, kwa sababu watu wengi hudhania kwamba, Your Excellency, kwamba sisi ama madereva wanaofanya kwa hizo apps ni watu ambao wameajiriwa kazi na zile apps. Lakini nataka kuelezea kwamba huwa ni wafanyi biashara kama wafanyi biashara wengine. Kivipi? Unapo download app yako katika simu yako, unapoitisha taxi, pesa ile ambayo unaoneshwa kama fare ya kwenda mahali unapotaka kwenda, jambo la kwanza haikuangi kwamba wale wenye magari ambao ni partners ama driver ndio wamepropose hizo bei. Ni watu ambao wameketi chini, wenye hizo kampuni ambazo ofisi zao wengine hizo kampuni hata haziko katika nchi hii, ziko nchi za nje. So they just control, na out of that they take a commission of over 30, over 25% ya hizo pesa. Mfano mzuri, ukitoka hapo uende airport ni shilingi 500. Nataka niwafanyie hesabu kwa sababu najua wengi of recent mmekuwa mkisikiza driver anakuuliza imekuonyesha pesa ngapi. Siwezi enda na hiyo pesa, itabidi uniongezee. Wengine wanasema ni madereva wajeuri. Si wajeuri, ni kuangalia kile utakachoenda nacho nyumbani na kile bado utalipa taxi, commission I mean, na unapotoka hapo ukienda airport shilingi 500, hesabu shilingi 100 ni ya kuingia toll katika airport, inabaki shilingi mia ngapi? 400. 400 ikibaki, anachukua commission ya 25%, 100 inakatwa. So ikibaki ile pesa atakutoa nayo hapa mtu wa Uber ama taxi yeyote hizo, atabaki na shilingi 300. Katika hizo shilingi 300 nyote mnaelewa mafuta imefika wapi. Mafuta ya petroli imeenda juu zaidi. Katika hizo pesa atatoa mafuta pale, na pengine amekwama kwa jam Kibarani, gari imetumia mafuta zaidi ya hata vile alivyokuwa anafikiria. Akifika airport kuna kuanga na slot zimepeanwa kule za watu wa online taxi, ni slot 20 peke yake. Akikuta kwamba hakuna slot ya kukaa pale, itabidi atoke nje ya atafute means. So tumekuwa tukilalamika na mmekuwa mkiona migomo ya watu wa Uber na online miaka mingi sana, lakini Your Excellency, hatujawahi patiwa sikio kuweza kusikizwa. Watu wengi husema kama hutaki kutumia hizo app, si uzime ufanye kazi ingine. Wanasahau watu wengi, hiyo is a type of ni ajira. Na vile mnavyojua ni kwamba tuko katika teknolojia. Hizi taxi za kawaida tunaziita taxi bubu, as we go katika times zitaenda zikiondoka. So we are going to technology, tunaendelea kutumia those online. So sisi, mimi pendekezo langu in 2020 kabla ya corona tuliulizwa maswali tungependa kuendeshwa vipi katika hizi kampuni. Through the NTSA, National Transport, tulipeana maoni yetu na tukayapeleka, na kuna anayepigania ugavana wa Nairobi Sakaja amekuwa akitupigania zaidi sana, lakini imekwama hizo regulations Mambo ya gazettement ili hizo prices zikuwe according to the AA, kwa sababu hizo prices zinawekwa through those apps and is through competition. Wana fight. Leo hii Bolt price na Uber price, they are not the same. Watu wengi wanajua ukitaka kwenda na bei ya rahisi unachukua Bolt, kwa sababu utaenda hata na kutoka hapa mpaka airport na shilingi hata 200 na kitu. They don't care about drivers, ataenda na nini, ataenda na nini. So one thing, pendekezo tunaomba hii serikali yetu itakapoingia, we need that regulation iweze kufanyika so that hata wao madereva na wao partners waweze kufeel as the part of this bottom up economy. Na jambo lingine ni kwamba we have a sacco ambao sisi wenyewe tunakuanga tumeungana, but at the end of the day unakuta kwamba even if tuko na hiyo sacco na hakuna kitu unaenda nacho nyumbani, what will you save in that sacco? So we need those prices zikuwe regulated, that all those app washindane kwa competition zingine, but prices zikuwe ni same na zikuwe competitive. Kusema ukweli, the biashara ya taxi imekuwa reduced to nothing. Siku hizi hata watu wa tuktuk tukiwa tumesimama, mtu anaweza kuja ulize, unatupeleka na Bamburi pesa ngapi? Mtu wa tuktuk aulizwe aseme 500, aseme hapana, Uber inaniambia 300, anaambia nenda kwa hiyo Uber. Unaona mpaka mtu wa tuktuk mwenyewe anakuwa mjeuri, lakini kwa sababu Uber you are being regulated by the app na watu ambao wameketi kwa ofisi who do not listen to drivers kabisa. Hata tugome miaka 10, najua mnajua migomo imekuwa, they don't listen to us because they are kind of some people who are still controlling this. So Your Excellency, utakapochukua hii serikali, tunaomba utusaidie turegulatie so that hata nao madereva, we have over 3000 drivers here in Mombasa and we have 700 only active. Kwa nini nasema 3000? Wengine waliachana na hizo vitu, kagari zao zilishotwa na bank, so wamerudi kutafuta maisha kivingine. So ni hayo tu.
Asante sana Bwana Maita. Ulisema unaitwa Maita?
Madhai, Madhai.
Madhai.
Yeah.
Madhai. Sospita.
Yes.
So, yes, Bwana Madhai. Mumejaribu kunegotiate na hawa service providers wa Uber. Have you brought this to their attention? Number one. Number two, we will find out where the regulations are na tutawasaidia kuhakikisha kwamba hizo regulations zinapitishwa ndio iweze kuwasaidia katika biashara yenu. Alafu nambari ya tatu, haiwezekani tuwe na application ya Kenya. Ni lazima tutumie hizi application za kutoka nchi za nje. Hebu tusaidie hapo, tuelimishe kidogo.
Okay, asante. Swali la kwanza umeniuliza, je, tumejaribu kuongea na hawa watu? Tumejaribu zaidi. Tumewaita mikutano na wakikuja mikutano they'll only select those drivers ambao ni new in the system, ambao hawajui mambo mengi. Mfano, I've been in the app for over 5 years. Eh? Those veterans ambao tunajua the good and the bad and everything, they'll never call us. Watachagua watu, an SMS will be sent in a closed door in a hotel, then watapiga picha, watatuma ng'ambo, wasema wamefanya mikutano yao. Mkija kushtukia mnasikia bei zimekuwa slashed, ati watu walielewana. But those ambao wameitwa pale si watu ambao wako na kujua mambo ya nini. Swali lingine umeuliza about the app. Yes, we can have our own app. Na through the circles ambao tumefungua is one of the things ambao tunafikirianga kuwa nayo. But building ama ku create an app, it needs a lot of money. So serikali yako ikiingia, kama itatushikilia mkono watu wa madrivers, we can be able to have our local app so that tuweze kuimarket. Na mimi nawauliza Wakenya wenzangu, let's build Kenya and let's use our own. Mara nyingi unakuta kwamba we also have our own local, those si yetu, we have an app called RetroCab. Ni ya mtu binafsi hapa Kenya. But Unakuta wa Kenya, most of Kenyans, they will always like to use the local app, terming things like wanasema ina security, sijui Uber system iko na, wanasahau even that little camp ambayo tuko nayo ni local, which gives us a good price and a very good, inakata very commission ndogo sana, 10%, wengine wakitukata 25%. So hata wale mko hapa na wale wananisikiza, I insist you, as we plan to have our own app through the help of His Excellency, tunajua kwamba mtatumia the local ambayo tuko nayo, at least tumalize huu ukoloni wa kimambo ya leo.
Asante.
Asante.
So, Madai, what maybe I can commit to you is tushakubaliana na watu wa transport sector ya kwamba katika board ya NTSA tutahakikisha ya kwamba kuna watu wenye wanatoka sekta yenu ya matatu, Uber pamoja na taxi watakuwa represented katika NTSA.
Yes. Yes. Yes.
Ndio ile regulations yote inatengenezwa pale, pia mjumuishwe na mawazo yenu ibebwe on board. Sawa? Na jambo la pili, we will explore the possibility of assisting our local transport industry to come up with the local apps, working with the private sector in Kenya.
Asante sana. Yeah.
Sawa sawa?
Asante.
Asante sana Bwana Madai.
Okay, thank you very much.